Sana mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, na mimi naona umebarikiwa sana na unaendelea kubarikiwa na kipindi hiki muhimu. Tunazitazama tabia za upendo, tunazitazama tabia za upendo. Tumeshaziona tatu, sasa leo tunaenda ya nne. Tabia ya nne katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho 13 mstari wa 4, mimi nitasoma, wewe soma wote upate yote hii sura, alafu utapata kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Sasa tumefikia hautakabari. Neno la nne ni hautakabari. Hautakabari. Kutakabari maana yake ni na teno, takabari inatokana na neno kiburi, inatokana na neno kiburi. Hauna kiburi. Upendo hauna kiburi, hauwawazii watu mabaya, hauwatakii watu mabaya, hauwaonei watu. Upendo hautakabari, maana yake hauwaonei watu, unatenda haki. Upendo unapenda kutenda haki kwa watu. Upendo hautakabari, yani hauna kiburi, haumwonei mtu kiburi, lakini upendo unafurahi pamoja na watu wote, unathamini watu. Upendo unathamini watu. Upendo unampa kila mtu haki yake. Upendo hauwanyimi watu haki zao, kila mtu unampa haki yake. Kwa nini? Kwa sababu upendo ndiyo tabia yake. Haujidai, haujionyeshi wenyewe, hauna maringo. Ukiona una maringo, unawaringia watu, basi wewe una shida. Lakini kutakabari ndio huko kuwaonyesha watu kwamba wewe ni wewe tu, kujiona wewe una akili kuliko wengine, kwamba wewe una mali kuliko wengine, wewe una akili kuwazidi wote. Ukifikia hapo, wewe ni unaitwa mwenye kutakabari, mwenye kujionyesha, mwenye kutaka kila kitu kiwe chako kisiwe kwa wengine. Yaani unajiona wewe ni bora kuliko wengine. Ukifika hapo, basi wewe una matatizo makubwa. Upendo hautakabari. Upendo haujionyeshi kwamba wenyewe una nafasi ya kwanza, lakini kila mwenye upendo anawatanguliza wenzake, anawatanguliza wenzake. Kila mwenye upendo anawathamini wenzake, angependa wenzake wawe wa kwanza, sio yeye. Hajipendelei. Mwenye upendo hajipendelei mwenyewe, lakini anawapendelea wenzake. Upendo hautakabari. Mwenye upendo hatakabari, anaonyesha heshima kwa wote, anaonyesha upendo wake kwa wote. Hana cha mtoto wala mtu mkubwa, hana cha kiongozi wala asiye kiongozi, hana cha tajiri wala maskini, wote anawaonyesha upendo wake. Huyu mwenye tabia hii ni mtu muhimu sana, ambaye hatakabari, ambaye hana kiburi, ambaye hajioni. Huyu ni mtu muhimu sana katika jamii yetu, katika kanisa na katika familia zetu. Mungu wa mbinguni akusaidie usitakabari, lakini uwe miongoni mwa watu wa maana, watu wenye kutafutwa, watu wenye kuheshimiwa, watu ambao kila mtu angekuulizia. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kijacho, na Mungu wa mbinguni awe upande wako, azibariki na kazi za mikono yako siku zote za maisha yako. Amen.